To some politics now, and the Amani National Congress ANC leader Musalia Mudavadi has dismissed allegations from a section of MPs from Western region that agreement he made with the Jubilee coalition during the 2013 post-election binds them to support the coalition. Speaking in Molo during the burial of his brother-in-law at Kamure village in Molo sub-county, Mudavadi said ANC is not affiliated to Jubilee or Cord coalitions, but rather an independent party. Mudavadi said he did not sign any agreement with the Jubilee Party, but rather the agreement was between Amani and Jubilee coalitions. He said allegations made by UDF MPs Emmanuel Wangwe of Navakholo, Benjamin Washiali of Mumias East, and Bernard Shinali of Ikolomani is reckless and meant to derail his presidential ambition. The MPs claimed to have joined Jubilee coalition after Mudavadi signed a post-election agreement with Jubilee when he was a United Democratic leader.
Wanafikiri kwamba usipokuwa kwa Jubilee ama usipokuwa kwa CORD basi hauna msimamo wa kisiasa. Huo ni uongo mtupu. Platform nyingine katika Kenya lazima ipatikane, na hiyo platform ndiyo ile ya Amani National Congress. Na mimi nawaambia niko tayari kabisa, kwa sababu temperature ya hii ya Jubilee ni mbaya, temperature hii ya CORD ni mbaya. Mnipatie nafasi nichukue maji baridi kama ya Molo, nimwagie hawa wa CORD, nimwagie hawa Jubilee, alafu mimi nishikilie serikali nipoeshe Kenya hii. Hatuwezi tukaamuka kila siku, unaamuka ni vita ya CORD, vita ya Jubilee.
We need a firm president, and that president cannot be Uhuru Kenyatta, it can only be Musalia Mudavadi.